Dadake. Asalamu alaykum.
Waalaikum Salama.
Vipi hali bana? Wewe ni mgeni mtaa huu?
Eh, ni mgeni.
Oh. Usijali, unaitwa nani lakini?
Naitwa Mariam.
Ah, mimi naitwa Ali, mimi mwenyeji hapa lakini tazidi kuonana inshallah.
Ni sawa.
Mashallah, lakini mzuri mashallah, mrembo sana. Wala tazidi kuonana sawa inshallah, majaliwa inshallah.
Asante.
Bye. Magu, vipi?
Eh,
Ah, yule mtoto wallahi nampiga sana akasimama
huyu ulionana naye sasa, nimekuona namfuata.
sasa hivi nakutana naye.
Ana nini huyu?
Ah, mtoto msoft sana wallahi, tena mlaini sana, alafu tena hiyo akaa nyumba ya jirani, rahisi sana.
Soft, mlaini, rahisi kukubali.
Fungu peni kosa wewe uchekwe shauri zako, wallahi mimi nakwambia.
Ah, wallahi. Sawa basi cheza kama wewe mwanangu.
Ah, mimi nishacheza kama mimi, bado wewe sasa ucheze kama wewe.
Nakuaminia.
Haya, shauri zako basi, usilaumu alafu.
Ah, sawa.
Poa Magu bana.
Umesema mtoto fungo pe.
Fungu peni nakwambia kosa wewe uchekwe sana. Tazidi kuonana. Ah, bi mrembo, hapa ndipo unapoishi?
Eh, hapa ndo nyumbani.
Sawa sawa, nafurahi kukuona tena mara ya pili.
Sawa.
Na inshallah tazidi kuonana inshallah.
Inshallah.
Sawa sawa, kwaheri.
Hey, hapa ndo mtaani kwenu.
Mm.
Eh, ni afadhali nimekuona. Hebu twenzetu tuzungumze kidogo hapa. Hapa tuko njiani hapa. Afadhali dada nimekuona wallahi, siku ile nilivyokuona unazungumza na ule mtoto mzuri wa Kiarabu, nilitokea kukumind mimi wallahi.
Wewe ulinimani.
Nilikumind sana mimi.
Tena akili zako ziko sawa we.
Mimi akili zangu haziko sawa
Hey, mi sijakupenda we, nilipenda yule Mwarabu wangu uliyeniona napita naye pale.
ile siku.
Eh.
Ahola akwambie yule hamna kitu kama hicho. Sasa nilikuwa nakuomba.
Hapana, lakini mi ninavutiwa na
Umependa ule Mwarabu wako? Yeye ndo anayekususua.
eh.
Yeye ndo anayekutoa ubongo.
Eh. Yeye anifanyia kila kitu.
Acha hakuna noma, mimi niko najua zamu yangu itafika. Na nakwambia walai, mimi niko na subira yangu, mimi naamini lengo langu litatimia tu.
Itatimia kivipi?
Sina wasiwasi.
Yaani itakuja kutokea siku nikupende wewe nimwache yule Mwarabu wangu.
Ndio manake dua zangu ziko kwa Mwenyezi Mungu.
Haiwezi.
Na ngoja iko siku tu utakuja kuwa wangu.
Sawa, tuone.
Asa haina noma.
Haya.
Haina noma. Poa.
Haya, poa.
Haya poa.
Bi mrembo, wallahi mara tatu tumekutana wallahi.
Mm.
Kidogo tukae nisikilize mawili matatu ndio. Bismillah, karibu mrembo.
Asante.
Ah, najua bana wallahi toka nilipokuona siku ile wallahi usiku sili silali kwa ajili yako kia Mungu.
Mm. Kweli.
Wallahi tena wallahi.
Kwa nini sasa?
Yaani nitaona raha ukiwa wangu wallahi.
Eh, waifu wako tena?
Ah, kwani?
Haiwezi. Mimi nilikuwa naona wamenipenda kiurafiki tu, kumbe wataka niwe waifu wako.
Ah, sasa taka uwe mke wangu wewe uone kala alafu mimi na wewe eh.
Hiyo kalako mimi siwezi.
Kwani nini hatufai kuoa Waarabu kwani?
Haiwezi. Mimi nilikuwa najua umenipenda kiurafiki tu, kumbe wataka niwe waifu wako.
Ah, mtoto mzuri wewe.
Hiyo haiwezi.
Mimi mtoto wa Kimanga bana.
Hiyo kala mimi siwezi, nataka mweusi mfupi kama mimi mwenyewe.
Ah, mimi nitakupeleka Saudia, Dubai bana.
Hapana, kwa mimi sikuwezi.
Yule mchwara hana kitu yule bana. Hana kitu, atakupeleka bandani pale genge lake na nini, hana kitu.
Ah.
Mimi nitakupeleka Dubai.
Lakini yeye hivyo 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 hivyo.
Utapanda ndege bana.
Ah, ndege pia siwezi.
Ah, mrembo, wewe roho yangu bana.
Eh?
Hapana.
Yaani toka siku ile usiku sili silali kwa ajili yako.
Basi mimi nilikuwa najua nkiurafiki, kumbe wataka niwe wife wako.
Ah, mtoto wewe, mbona wanitesa bana?
Haiwezi. Acha tu nifuate yule yule mweusi mwenzangu.
Utaniua mtoto wallahi tena. Unajua uzuri wako washanikasha dalasumini bana. Utaniua mtoto wewe.
Hapana.
Ah.
Hapana.
Yaani hivi mimi Mwarabu unitaki?
Mimi labda
Rangi nyingine hapa nani? Eh?